Elekea listening party ya Harmonize kwenye albamu yake ya The High School Music Album. Amebakiza almost, tuna siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa usiku ndo listening party. Kwa hiyo tumebakiza siku ya kesho pamoja na hiyo siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa ya usiku basi itakuwa ni listening party ya High School the Album, ambayo albamu hiyo imezua mengi sana kuanzia iweze kuachiwa. Harmonize ameweza kutoa list za watu mbalimbali, ikiwa tuna mashaka ni kwa nini kuna baadhi ya watu hatuwaoni kwenye list ya Harmonize. List ya kwanza, Mheshimiwa Innocent Bashungwa listening party, ambako ndiye amekuwa mwalikwa katika jina la kwanza kabisa. Lakini list ya pili imekuwa ni Dr. Hassan Abbas katika listening party. List ya tatu ni Mheshimiwa Amos Makalla. Kwenye namba 4 utakutana na Mheshimiwa Godwin Gondwe, lakini kwenye namba 5 utakutana na Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Namba 6 utakutana na Nixon John Mheshimiwa. Tutakuwa tunamzungumzia mheshimiwa mwenyewe nikiwa pili ni Kimbishi. Licha ya hayo yote ambayo yameweza kutokea, licha ya hicho ambacho ameweza kukifanya Harmonize, tunafahamu kuna mengine mengi kama vile ambavyo tumeona kutakuwa kuna Mattel, Cognac, lakini pia tutakuwa kuna ambassador wengine tu wa kutosha, tutakuwa kuna Bongo Don, almost kuna support nyingi ameweza kuzipata Harmonize kuelekea hiyo opening. Kuna EFM, kuna Penod Record, kuna mambo kibao tu na watu wengi ambao watakuwa wanamsupport. Lakini turudi kwenye listi hii ambayo Harmonize ameweza kuorodhesha watu 6. Ameweza kuandika haya hapa, naweza nikusogezea. Akasema, licha ya majukumu makubwa ulionayo, lakini tunaona na kutambua kiasi gani mnajitoa kusupport sanaa yetu. Hakika najivunia uwepo wenu katika serikali ya awamu ya 6. Naomba kuwakaribisha kaka zangu Innocent Bash, Dr. Abbas, Amos Makalla, Godwin Gondwe, Nikki wa Pili and my sister Jokate Mwegelo. Please welcome to the big night viongozi wetu wenye dhamana. Akaandika tarehe 13 mwezi wa 12, High School the album listening party Palm Village. Na tutalinganisha kidogo, imekuwa tofauti na kwa Alikiba. Alikiba alialika tu watu, lakini hatukuona kama kulikuwa kuna viongozi wowote. Aliweza kualika wasanii wenzake na watu wengine, lakini hakuweza kualika viongozi wowote wale. Lakini kwa Harmonize imekuwa ni tofauti, yeye ameweza kualika pia na viongozi, na listi yake ni kama hivyo ambavyo nimeweza kukusogezea. Listi ya Harmonize inazidi kuongezeka siku hadi siku, inazidi kuwa kubwa. Ni siku ambayo kiukweli amesema kwamba hakutakuwa na burudani yoyote kwa upande wa Dizzim, ila itakuwa ni hiyo tu listening party yake. Venue itakuwa ni Palm Village Dizzim, time itakuwa ni kuanzia saa 12 ya jioni mpaka majogoo, yani mpaka wauone mwaka mpya wakiwa pale pale wanasikiliza album ya The High School Music Album. Wakati Harmonize akizungumza hayo yote, Alikiba, tunamzungumzia King Kiba, ametangaza akasema ana wish, anaona aachie album nyingine 2022. Ndicho alichokizungumza Alikiba, na watu wakaanza kuzungumza wakidai ya kwamba yamkini ikawa amefanya hayo baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz ana shauku na anataka kuachia album naye itakapoingia mwaka 2022. Na tunakumbuka kuna ile countdown Diamond alituwekea, ilikuwa ina almost kama siku 60, 20 days, ambako kama tukihesabu kuanzia alivyotuambia mpaka tukifikisha mwezi wa kwanza, mwezi kwenye tarehe 10 na au kabla ya tarehe 10 na kwenye tarehe za mwisho, yani zile tarehe za kwanza kwanza pale mwezi wa kwanza, Miss Diamond inaweza ikawa ndio siku ambayo amepanga kuachia albamu yake ama extended playlist kama hivyo ambavyo ameweza kutuandikia kwenye Insta story yake. Kuna mawili, akaachia kwanza extended playlist ndo akaja album, ama akaachia album alafu ndo akatoa extended playlist kwa baadaye. Tutajua mengi, lakini kama tulivyozoea extended yani EP huwa ndio inatoka before album yenyewe. Sasa si tuko mkawa kula, tuna pending extended playlist mbili, tuna ya Anjella, tuna ya Diamond Platnumz, lakini album ambayo iko pending iliyobaki ni ya Diamond Platnumz. Alikiba shaachia, Harmonize shaachia, Alikiba anawaza kuachia tena.
Alikiba huyu huyu ambaye ameweza kutoa albamu ambayo ilifanya vizuri. Harmonize pia alisema kwamba The High School Music Album ni albamu ambayo ameitoa, lakini kuna nyimbo nyingine kwenye ile albamu ambayo alikuwa anaitengeneza alipokuwa kule USA na wasanii kutoka nje ya bara la Afrika. Mimi ni DJ Doro, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.